Lokole amejikuta kwenye wakati mgumu sana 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 baada ya kumwanika Ommy Dimpoz kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Of course zinakuwa ni tetesi za muda, zipo sana kwenye mitandao ya kijamii zikisemwa sana. Juma Lokole mwenyewe amekuwa akihusishwa kwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia hata Ommy Dimpoz, na wengi wamekuwa wamedai kwamba hajulikani girlfriend wake ni upe kwa sababu hizo. Of course jana Ommy Dimpoz kashare hizo picha akiwa na mrembo na watu wengi sana wakaanza kuzizungumzia cause yeye hakusema chochote kile, watu wakaanza kuzungumzia ukimwona Ommy Dimpoz na mrembo kapiga picha, jua tu huyo ni mrembo wa tangazo la GSM, kwa sababu Ommy Dimpoz hana girlfriend hata mara moja. Sasa Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao ametia neno kwenye hilo. Aliposti hizo picha kisha akasema, yani ukimwona kaka yangu Ommy na demu mzuri kapiga naye picha, basi jua tu ni tangazo la GSM lazima, wala si demu wake, hanaga shida kabisa, kajua kujitunza kaka wa watu. Sasa anasema eti Ommy Dimpoz kajitunza na hana mwanamke kabisa. Sasa hapo anaongea kwa mafumbo kwamba Ommy Dimpoz hana mwanamke kwa sababu anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na wanawake wengi ambao wanaonekana kuwa nao karibu ni kwa sababu ya matangazo ya kibiashara ya GSM kama balozi wa GSM na content creator wa hiyo kampuni. So alichokisema Juma Lokole kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kimeibua stori nyingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameongea vitu mbalimbali na wakaanza kutoa maoni na kusomea mapovu baadhi ya watu. Kuna wanasema mshenzi kweli wewe, anajifunza kama wewe, anajitunza kama wewe. Sasa huyu anamwambia, anamsema Ommy Dimpoz na kati yeye mwenyewe pia ndo wale wale. Kuna huyu mwingine amesema Ommy anajitunza sana kwa ajili ya wanawake wake atakayekutana naye paradiso kwenye makao mapya. Anasema eti anajitunza kwa ajili atakayekutana naye huko mbinguni. Kuna mwingine anasema mnamchokoza sasa, akisema kawala mama zenu mnampeleka mahakamani. Sasa huyu anamwambia wanamchokoza Ommy Dimpoz akiwaambia katembea na mama zao, of course kwa sababu tuko yale sakata la Madangote. Ehe, ndo anachokizungumzia hapo huyo shabiki. Kuna huyu mwingine amesema huyu ana matatizo sio bure, sijui kwa nini lakini hayupo sawa. Watu wanaongea maneno kweli kweli. Of course ma comment ya watu ni mengi. Kuna huyu mwingine amesema mko sawa na wewe, yeye kazi zenu zinafanana, sema yeye kapewa range, wewe umepewa area. Huyu anasema Juma na Ommy Dimpoz ni kitu kimoja, tofauti ni madaraja tu. Kuna huyu mwingine anasema ila mwenzio anajua kujitunza kweli, pia anajisafisha, anaweza haswa muda wote msafi. Huyu anamwambia Ommy ni msafi, oh, Juma Lokole mchafu. Kuna mwingine anasema mwenyewe mwenyewe yupo wapi sasa? Kuna mwingine anasema Aposo kumbe ni kama wewe tu. Huyo kasema hivyo vitu. Na kuna mwingine anasema huyu kama wewe tu na kitovuni kaweka kipini. Jamani, watu wanaongea sana, utafikiri wanamjua Ommy Dimpoz hivyo. Na of course labda siku ambayo atawasurprise afunge ndoa ndo siku ambayo wataacha kumzungumzia kwa namna hii, cause story hizi zimeendelea kuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila siku zimekuwa zikiibuka na sura mpya, huku pia zikifanya vitu vingi sana viendelee kusema kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea na comment. Kuna huyu anasema yani wewe na yeye mnajitunza sana wakaka wa watu. Huyu anasema yeye na Ommy Dimpoz wanajitunza. Kuna huyu mwingine anasema lazima anaye nyuma ya kamera, mwanaume rijali kweli, muda wote huo sio kweli. Huyu anasema ana mwanamke nyuma ya kamera. Na mwingine simpo chama moja, huyu anasema eti wapo kundi moja, lote ni watu wa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kuna mwingine anasema kaka ajengewe sanamu. Kuna mwingine anasema mbinguni utakayoingia itakuwa na moto sana. Watu wanampaza uso Juma Lokole wakimpasha kipashukunaku kwamba kile anachokifanya yeye Juma Lokole na anachokifanya Ommy Dimpoz Ni vitu ambavyo vinafanana na hakuwa na haja ya kumwanika mwenzie kwa social media. Mind you, Ommy Dimpoz amekuwepo kwenye industry ya mziki kwa muda mrefu sana, na katika kuwepo kwenye industry skendo pekee ambazo aliwahi kuzipata Ommy Dimpoz za kimahusiano ni ile skendo ambayo alitajwa kutoka kimapenzi na mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote ama Bi Sandra. Hiyo ni skendo ilivuma sana na ikatajwa ndicho kilipelekea ugomvi kati yake yeye Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna kipindi pia alivuma kwa mbali kutoka na Miss Tanzania 2006, hapa namzungumzia Wema Sepetu, na from there onward hatujawahi kusikia any scandal kumuhusu Ommy Dimpoz kuwa kwenye mahusiano na mtu yeyote yule. Na haya ndiyo yamekuwa yakifanya story nyingi sana kwa social media zibuke na kudaiwa kwamba amekuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja tena na vigogo, na ndio wanamfanya anaishi maisha luxury ambayo anayaishi. Of course wengi wanakuwa wanajiuliza, mbona anaishi maisha classic sana, maisha ya hali ya juu, halafu kazi yake yenyewe ndio hii mziki. Mziki wenyewe anafanya kama leisure tu, yani anatoa ngoma moja kwa mwaka ama anaweza asitoe kabisa, ni pale tu anapojisikia. Na wengi wanajiuliza kwa nini sasa inakuwa hivyo, anatoa wapi pesa na vitu kama hizo. Of course pia alishawahi kulifungukia hili na akaeleza kwa uwazi kabisa kwamba yeye ni content creator na marketing strategy wa kampuni ya GSM, na huko ndiko anakotoa pesa. Hizi zana za watu kudai na kuhoji kila mara kwamba anatoa wapi pesa wanatakiwa kuziacha, kwa sababu anayoyafanya yanajulikana na yanaonekana. So maneno maneno hapendelei. Okay, mpenzi mtizamaji, kutokana na maoni ya watu kwa social media, wewe una yapi ya kufunguka kwenye kila kitu ambacho kinaendelea? Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu hata mie pia nitapita nisikie mtizamo wako, na nakukumbusha pia as usual, hutaki kusahau kushare kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa mie kwa muda huu sidhani kama na lolote lile lingine la kukwambia wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia na kunisapoti mara zote, zaidi ya neno kwa heri.